Kuwaunganisha hawa, sherehe hii ifanyike. Tumekuja hapa, ombi letu ni kwamba Mungu awabariki. Kuna wimbo unasema, tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana.
Majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Mioyo
Yetu twaleta mbele zako,
tutakase
na utembee nasi.
Nataka tuimbe hivyo, tuombe Bwana atembee na ndoa zetu, atembee na familia zetu, atupe hekima na ufahamu, ndoa zetu zibadilike, jamii zetu ziwe na amani na tuweze kuishi maisha ya miaka. Hilo ni ombi lako kwa maisha yako ya ndoa, weka mkono juu tunapoomba. Kama hilo ni ombi lako, kama wimbo huo una capture your desire in your marriage, weka tu mkono kwamba hatuwezi peke yetu, enda nasi. Weka mkono juu tunapoomba. Bwana wetu na Mungu wetu, tumeinua mikono kama wanandoa. Katika maisha haya ya wanandoa yako na changamoto nyingi, haswa katika kizazi hiki na maisha ya kizazi hiki. Ombi letu Bwana, tunaomba ututakase na uende pamoja nasi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni nani atakayemlete mume huyu ili aweze kuhalalisha ndoa yake? Mje naye na utaratibu, mshike mkono, mlete hapa kwa utaratibu, kwa utaratibu. Peana mama, huyu mama amekuja, wewe songa kando. Aya, wewe kuja, wewe simama pande hii. Wewe rudi nyuma kidogo. Wewe ni bodyguard. Wewe ni bodyguard. Chunga hapo. Hao wako wanaleta. Hakikisha
Ndiyo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndiyo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja,
picha nzuri ya mama huyu na mzee. Utakuwa umesimama mwachukue picha.
Pendo na ongeza, nawe ongeza, Pandisha, tuwe pamoja.
Piga makofi kwa hao wawili.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo ndani.
Wacha tumuulize hao wawili umewalete, watatuambia wao ni nani na kama wametoa kwa roho yote kwamba kijana wao huyu amuoe Joyce.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa nikiwa mlezi wa Joseph na nimemtoa kwa moyo wa mkunjufu.
Huyu ni nani? Unaongea? Dada yako ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimesimama hapa nikiwa mlezi wa Jose na tumempa binti wetu ambaye ni Joycene kwa moyo wote waishi maisha mema ya baraka na amani.
Na mjasema vile Joseph wako ili huyu ajue mmemlea namna gani, mtu mzuri, ako na hasira kali ama kuna nini? Sema alafu mwende mkae.
Bwana asifiwe.
Mjasema mambo ya Yes.
Huyu Jose tumemlea, ni mtoto wa kupendeza, ni wa afya na anapenda kuwa mshauri wa ajabu, na kila wakati anapenda kutabasamu, mambo yake anapanga on time, sio mtu wa kulala chini mpaka yani pambazuka, anaamka mapema mapema. Ukienda kweli mipango yake inaenda sawa. Kwa hivyo najua siku ya leo Vile tumempa mtoto wetu Joycene, huyu Joseph atakufaa milele. Yeye ni pendo kwetu, nasi tunakupa pendo hilo na ua hilo milele kwa maisha yenu.
Baba, una jambo la kusema ama ulimaliza wewe? Hujui Joseph chochote, hiyo umesema imeisha. Sawa sawa. Wacha tuulize ni nani atakayemleta binti huyu kwa madhabahu haya ili tuweze kuanza sherehe za kuwaunganisha.
Harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo kuwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, kuwepo wenu wote.
Kama bado kulikuwa tunafanya haki, chombo kwa kuja hapa.
Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ng'ari ng'ari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 haikuwa rahisi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumeletewa bi harusi. Wacha tusikize wale wanamtoa kwa ajili ya sherehe hizi kuendelea, maana wasipotupa idhini sherehe hizi huwezi endelea.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni furaha iliyo kuu kwa mchana wa leo kwa ajili ya hii sherehe inafanyika leo, na tulikuwa tumeingoja kwa muda. Tumefurahi na tunapeana mtoto wetu na roho safi kwa kijana wetu. Mseme amen. Nisiwalazimishe vile bishop alikuwa anasema, ninasema nyinyi mngenyamaza mseme wewe sio bishop. Amen. Basi kwetu tumefurahi tu hivyo, mkiona mmekasirika, sisi tunacheka tuna tutaenda, lakini mtoto wetu furaha ni kama sisi wenyewe. Amen, amen.
Haya, hujasema wewe ni nani kwa huyu mtoto wetu?
Oh, mtoto huyu ni msichana wangu. Mimi ni papa wake mtoko.
Asante sana. Neno lako la baba mdogo anapoenda katika ndoa, neno lako unamwambia afanye nini huyu Joycene?
Joycene, nimeona reverend wake amempea uhusia wa maana sana, so mama ufate hiyo uhusia wa reverend na ndoa yako itakuwa ya kudumu.
Yes.
Semeni amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Judith Wawire. Saa hii nimesimama hapa Bishop nikisema na asante kuunganisha watoto wangu na kukaa nao. Mimi ni Judith Wawire, msichana wangu second, nampenda na upendo yao ilianza kitambo. Kijana yangu alikuwa anapanda nyanya na kijana yangu Kibisi Mimi nikafikiria tu watoto, kumbe ni furaha. Sasa nawaambia wafanye kazi 4K Club, kufanya kazi pamoja, kuungana Kenya. 4K Club. Msikosane. Vile Reverend alisema hiyo utu ilikuwa. Na mimi mwenyewe nilienda. Baba yake alikuwa mtu wa maneno mengi na akienda hataki. Lakini mimi nilienda na Bishop Kumba alikuwa ameenda na wamekaa vizuri. Fanya kazi pamoja, usiseme hii ni yangu. Mimi nimebaki kama mama mlezi wa watoto hao wote. Hata vile nasema hivi, wajukuu wote wako kwangu. Hata wakiwa msichana wako kwangu. Si ni furaha? Niseme nini sasa? Na alitoka kanisa ya Pefa, hata mchungaji wangu wako hapa ndiye amembeba, si ni furaha?
Hapa semeni amen.
Amen. Asante. Mkae vizuri. Mimi sitaki siku hizi mtu anaoleka, mtaweka alama hiyo kitoka ati mimi na wacha. Joycene utakuja kwangu. Na machozi yenye ilikuwa inatoka saa hii kikome. Unaniletea tu sukari nikikunywa. Si unajua baba hayuko na baba wako wananilea, wananipenda, nakaa vizuri. Kanisa, muendelee kuwalinda. Na vijana wetu, msichokose watoto. Mtoto akikosa, mi watoto wangu sijawahi chapa. Nilikuwa chapa walikuwa nakonje. Furaha tu. Tena nilikuwa nakaa hospitali kwa watoto. Watoto wanaita kuhu. Huyu hata kutunga sindano, lakini nawatunga na wananipenda. Na hiyo ndio tunataka. Tafadhali upende ikue. Maisha ni ngumu, lakini Joyce na kijana yangu kutokea leo ulikuwa unaitwa Joycene na Afula Wawire, saa hii imebadilika. Si Joycene na Afula Wawire. Simubarikiwe.
Amen. Wazazi mkuja hapa mbele, wazazi tu peke yao, wale mmeleta hawa kuja hapa mbele tupige picha na nyinyi, kwa sababu si mmesikia, mmesikia, mnaweza kusalimiana alafu tuweze kukaa. Sema amen. Kwa hivyo nashukuru sana sana, Bwana atende. Wacha niwaulize kama kuna wachungaji, haswa mchungaji wa aliyekuwa wa Joseph na tena mchungaji wa mama, kama yuko hapa, njoo hapa tafadhali, chukue picha upesi iwezekanavyo, tuanze sherehe. Let's honor where due respect is. Tasimama pale, tuulize mchungaji wa Joycene. Alikuwa tu ni yule ile mmoja, si ndio? Au watu walitoka kanisa moja, si ndio? Sasa huyu ataongea kwa niaba yao. Thank you so much, man of God. That's great work. Great work. Ile mbegu ulipanda ndani yao is a good seed. Nasema tuheshimu hao wachungaji. Sema amen. Wacha tumpe microphone. Sema neno moja tu, kwa sababu hii ni sherehe ya muhimu, alafu tuendelee na kuunganisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nianze kujitambulisha, ni Kasisi Martin Tony. Ninahudumu na kanisa la Pefa, kanisa la lililokuwa la Joseph pamoja na Joycene, na kanisa la mama wetu Mama Judy Owire. To the words Joseph and Joycene, I've known these people when they were still very young. I was a pastor when they were still youthful. I didn't really know if they could be the way they are. Bwana asifiwe sana. Sikujua, lakini siku moja tu, Bishop, very briefly, nilishtukia tu pastor wangu, the father now to Joycene, the late Franklin Milimo, calling me, and he was a man of order. Akisema kitu, that's the way it is. Alinisamo na kumbe amegundua jamaa wameanza kuishi na hakutaka tu wakae hivyo tu. Tukaenda kwao Nigeria scheme. Kufika kabla ya mambo yote, ameweka mkeka chini na anawalazimisha piga magoti.
na kuwaombea na kuleta vyakula tukule, na anasema sasa enda mkae, kwa sababu walikuwa na uoga sana. They maybe thought they had done something very wrong. But today umefanya uamuzi mzuri kuiweka wazi ili pia mbele ya sheria na katiba ya Kenya iwe kwamba wanafanya kitu kizuri. Mmepata ushauri. Mimi nawatakia tu kila laheri, upendo ukawajae, furaha na mkaishi maisha ya kubarikiwa. Asante sana Bishop.
Asante sana. Tuwapigie makofi. Mchungaji wa saa hii wa Joycine ako wapi? Tupige picha. Hayuko hapa. Where's Pastor Nelson? Pesi iwezekanavyo. Huyu ni mchungaji wa sasa anayechunga hili kanisa na hao wote. Pengine aseme tu neno moja. Huyu ndiye mchungaji aliyechunga hao wawili na ametuambia historia mzuri sana. Na unaona wamefanya vizuri. Asante sana. They have copied your example. They are very smart people. Just the way you are. That's powerful. Asante sana. Neno moja tafadhali, tuendelee na sherehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Nelson Kabana mara tena. Nimekuwa na Joseph na Joycine nikiwa mgeni kwa hii kanisa, pia hao walikuwa ndio wameingia ni wageni. So tulianza safari pamoja, tumetembea pamoja katika ushauri, katika guiding hapa na pale. They have stood with us and we have stood with them all through many things, and we have seen God give us great victories. And that's why this day I'm very happy for them, even as I celebrate their solemnization. Maana kwa wakati mmoja pia walisimama nami wakacelebrate siku kama hii. So I'm so blessed to see you, my brother and my sister, go through this, kutimiza haki zote, and may God do you good and bless your family. Amen.
Asante sana. You may be seated. May be seated. Asante sana kwa yale mmesikia. Tafadhali mzingatie yale maneno wachungaji wenu wamesema, itawahifadhi na mtakuwa mstari wa mbele hata kuhimiza mambo haya. Naona leo mchungaji ametuambia mambo hatukujua. Mzee alikuwa strict. Bwana asifiwe sana, na nashukuru sana sana. Bwana awe wa atakawasaidia. Kabla hatujawaunganisha, nataka tusimame. Simama mahali ulipo tu, pesi iwezekanavyo tafadhali. Nataka kuwauliza, simama tu mahali ulipo. Nataka kuuliza swali ambalo tunaruhusiwa kuuliza hao wawili, Joycine pamoja na Joseph pamoja na Joycine wamesimama hapa mbele, mnaona vile walivyo. Wazazi wamewatoa kwa hiari, wachungaji wao wamewatoa kwa hiari, wanasema waendelee. Pengine kuna mtu katika hii umati anasema hapana, huyu Joseph ni wangu. Kwanza Joseph unajua anakaa huko mbali, naitwa na Mbilima. Kuna yeyote ambaye anapinga hii harusi isiendelee? Kuna sababu za kutosha. Toke hapa nisijua walinifungia, tunaruhusu. Serikali inasema kwamba kama mtu yeyote anatokea tutasimamisha tuende na wao pale kwa ofisi. Na ukisimamisha pia usimamishe na sababu si kihalali, maana pia unaweza kushtakiwa kwa kuharibu ndoa ya wengine. Kuna sababu yoyote tafadhali, mtu yoyote? Mara ya kwanza Joycine asioleke kwa Joseph na Joseph asimoe Joycine. Kama una sababu nyingi, mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hivyo tunaomba unyamaze kimya hadi hii ndoa ifaulu na iendelee. Tuketi tuwaruhusu. Nyamaza kimya. Najua una mshene, una mambo unayosema, hiyo yote tumefanya nini? Si tumekubaliana waendelee. Na nimewaambia si malaika, si ni kweli? Kuna watu wengine ati walifanya harusi. Mimi naonaga wanagombananga. Kugombana ni normal, bora wamesuluhisha. It helps them to adjust. Ndugu Joseph, pengine leo umelala, umemjua Joycine, umelala.
Nimeambiwa ataka kulala kwako. Pengine watu walikuja wakashauri, kumwambia huyu mwanamke anaweza kuletea matatizo na pressure kwa maisha. Je, bado unataka kuendelea na kumuoa?
Bado ninampenda na naendelea kumuoa.
Bwana asifiwe sana. Joyce, huyu mume vizuri umemjua kidogo, umeishi kwa miaka kadhaa, lakini pengine umeenda nyumbani na umeona mambo mengi. Mtu amekuambia, tunajua si mama amesema ushauri hapa ambao nafikiri wa mama wote na wazazi wote wakisema kwa binti zao ni mzuri sana. Alisema nini? Wewe mmesikia, that's a statement that I don't hear many mothers say. Alisema nini wanaume ambao mmekuwa hapa? Kwamba asifanye nini? Arudi tu akimpelekea nini? Tumpigie makofi huyo mama. That's Bwana anasema mwanaume kunisumbua mimi naenda kwetu. Ni vizuri uwe na mama kama huyu. Forward ever, backwards never. Marriage will succeed. Say amen. Joyce, kuna jambo lolote la kuzuia usimuoe mwanamume huyu leo hii?
Hakuna, Bishop.
Wapigie makofi. Wacha niwaulize kwa ujumla. Ndugu Joseph, je, utamchukua mwanamke huyu Joyce au mke wako wa ndoa? Utamtunza, utamlinda katika hali zote?
Ndiyo, nimekubali.
Joyce, utachukua mwanamume huyu aitwaye Joseph toka leo awe mume wako halali wa ndoa? Utamtunza na kumheshimu siku zote zenu za maisha?
Ndiyo, nitafanya.
Wapigie makofi. Wapigie makofi. Ningependa basi, wamesema, si wamesema, nataka watupe kitu ambacho watakumbuka hii maneno wameahidiana, watupe hiyo. Wapi pete? Where the marriage we oh, zinakuja kwa style. Naweza songa hapa kwenye jukwaa.
Siku yetu haikuwa rahisi tufike leo hii ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba
Nilikuwa nafikiri mnaendelea, wimbo ni mzuri sana. Lakini wacha saa zetu hazituruhusu. Bwana asifiwe sana. Saa zetu hazituruhusu, acha tuhakikishe kwa wamelete pete katika chombo kilicho cha maridadi mno. Very beautiful. That's how the rings look like. Hizi pete zimechukuliwa katika duka. Tunataka kwa sababu zimeletwa hapa madhabahuni, tuombe kwamba Bwana Mungu kutumia hizi pete atawakumbusha maagano ambayo wameagana siku ya leo. Kumbuki miaka kumbe imepita. Wacha tuachie pale, sema amen. Wacha Joseph afungue dada huyu na atuhakikishie kwamba microphone nyingine ingekuwa hapa mzuri, ingewapa best couples wape wako naye, na atuhakikishie kwamba ndio huyu msichana, alafu tutampa hii pete ampe. Haya, wetu tayari.
Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Pole pole kwa utaratibu,
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey. Tumewabariki.
tuambie kama ni yeye ama hapana. Unamwangalia useme ndio huyu.
Yeye
Haya, mpige makofi. Hakuna mapinduzi. Sema amen. Ni huyu ambaye umemuona, ni huyu unampenda. Sianze siku nyingine kusema nilikuwa nimeangalia wapi. Ni Mungu nasema ni huyu, ni yeye. Haya, kwa maneno yako mwenyewe, acha niweke mkono. Kwa maneno yako mwenyewe mbele ya kamera hizi, inua mkono wake. Hujatoa hiyo kama haitasumbua. Haiko sawa.
Mimi Joseph Nyongesa Wamalwa nachukua pete hii na kukuvalisha kama ishara ya upendo wangu kwako, kwamba nitakutunza katika raha na katika shida, katika magonjwa, siku zote hadi mwisho, kifo kikaweza kututenganisha.
Kwa maneno yako mwenyewe, make a vow. Na kamera ziko inanakiliwa, ni muhimu hata kuliko zile mlifanya nikiwaongoza. Simama muangalie huyu, wachana kuangalia wengine, ni huyu.
I, Joycene, I take this ring as a token of love for you, my husband Joseph. I pray that God give me strength, wisdom to continue loving you and give me to be a good wife for you. Amen.
Na kama wewe ni mchungaji, you are a pastor with a congregation, kuja uungane nasi. Naomba wachungaji wewe simama hapa. Bwana asifiwe sana. Ili jamii hii iweze kusimama kwa neno la Mungu na kunawiri.
Joseph and Joycene. Lord, you've given them another chance. The Lord, they may live out what you yourself began in heaven. For what you have joined together, let no man put asunder. So, Father, we pray, and I pray for them, that heavens now open, you shower upon them with your blessing.
This is the day the Lord you have made that we should be glad and rejoice in it. We thank you because you are making our joy full, more so for this couple, Joseph and Joycene. We don't take this for granted. It's a day they have waited. The Lord, they make it right. And God, you have enabled them, given them divine strength to walk through it, Lord. Now we pray, Father, for their marriage. We pray for a new oil, oh God, which they have, my Father, invited in their marriage, oh God. May this oil of gladness, oil, oh my Father, bring breakthrough, oh my Father, and break every bondage, every stronghold that has been speaking against their marriage. In the mighty name of Jesus Christ, may this oil flow through their lives and to their generation.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, tunaiweka ndoa hii ya Joseph na Joycene mikononi mwako, kwamba daima katika ndoa yao watakukumbuka wanaposhiriki meza hii ambayo ni ukumbusho kwamba siku zote katika maisha yao wamkumbuke Kristo ambaye ndiye njia, ukweli na uzima katika maisha haya na maisha ya baadaye. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Waweza kukula mkate mkanywa. Damu ya tiririka, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, hata sasa
Yatiririka,
hiyo damu, damu Yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu, jina lako lihimidiwe na mapenzi yako yatimizwe. Kwa neno lako na kwa upendo wako uliwaunganisha hao wawili, Joseph na Joycene, waishi pamoja katika ndoa takatifu sasa na siku zote katika maisha yao. Tazama, wameshiriki meza ya Bwana inayowakumbusha damu ya Yesu msalabani, iliyoondoa laana, ikaondoa maovu, ikaondoa chuki, ikatuondolea dhambi, ikatufanya tuliodhoofika kwenye lindi la dhambi tukawekwa huru. Jamii hii kutoka leo, Bwana wetu, tuomba Roho Mtakatifu awaelekeze na waongoze, na kwa damu hiyo ambayo inawazunguka siku zote, pasiwe na mtu yeyote atakayewatenganisha. Kwa damu hiyo itakayowalinda mahali popote, pasiwe hata damu ya ukoo ambayo inaweza kuleta maafa kwa jamii hii, maana sasa wataongozwa upya na Yesu Kristo katika maisha yao. Wabariki na walinde watokapo na warudipo, bariki njia zao, bariki uzao wa tumbo lao, bariki kazi ya mikono yao, na zaidi bariki imani yao, ili hata siku ya mwisho wauone ufalme. Na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba. Hivyo wamekamilisha haki zote. Tungependa tutangaze sasa wao ni mume na mke kwa mujibu ya sheria za nchi ya Kenya na kwa mujibu ya neno la Mungu. Mwapigie makofi, kwa sababu wao ni mume na mke, wanaanza maisha yao upya na nadhiri hii. Acha tusonge karibu na mhubiri mwenzangu ili tuwape space. Bwana asifiwe sana. Na tumuulize the bride to kiss the groom.
Ni siku yetu, siku yetu muhimu.
Haya, tuimbe basi. Weka hii meza Masai, weka hii meza Masai. Weka hii meza Masai. Mari
Smart.
Nikiwa na wewe sitachelewa Bwana.
Kanisa karibu.
Inua tu mikono yako juu, tukaweze kumheshimu Bwana, tukaweze kumwambia Bwana asante kwa yote ambayo umetenda. Baba, hatuchachelewa tunapokuwa pamoja na wewe. Haleluya. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa na wewe sitachelewa, nikiwa nawe ndani yangu.
So jipange sawa sawa na tumbo yako. Ambia tumbo jipange wewe. Mambo iko hapa sasa. Hiyo. Asante, karibu sana mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Caroline Wekesa wa Buyeha, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa huu muda mchache tungependa tuweze kukata keki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uweze kuombea hiki chakula ambacho umetuandalia.
Tuamini na tuombe. God, we thank you for thy provision of cake. May you bless this as we partake and as we partake. In Jesus' mighty name I do pray and believe.
Haya, wacha tuone vile watakuwa Nafanya mambo kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hamwezi tuimbia wimbo tukikata keki.
Kata keki sio ugali.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Mahali hapa nimekuja na maua, kwenye makutano haya nimekuja na maua, yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo.
Tungependa sasa bibi harusi tuone vile atakuwa analisha mume wake, tuone kama atakuwa anamlisha vizuri, aongeze kilo vile ako hivi ama namna gani. Kwa hivyo
Mechukua kubwa. Aungempea kwanza, ungempea.
anaonyesha upendo, inabidi wenye wako kwa ndoa waonyeshe upendo.
Angempea miss kwanza ndio ampe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, karibu sana walimu katika nafasi hii. Wapi makofi kwa walimu wanapokuja polepole? Walimu ndio hao wanafanya shughuli zao wa kumsalamia Joseph. Wapi makofi kwa walimu? Haya, walimu Joseph pasa wetu atawachukua. Wapi makofi kwa walimu? Wametoa zawadi nononono, zawadi ya upendo, zawadi ya upendo kwa sababu ya kuenda mbali. Basi nachukua hatua, wazazi wa msichana wakuje kwa sababu ya kuenda mbali, pia mfuga isiwasumbue.
Tulipoambiwa na msichana wetu ni kama wiki moja na siku mbili, lakini kuna kitu ambao msichana wetu alituitisha kama jamii tumfanyie. So that thing iko kwa pipeline inatengenezwa, na wakati tumeendea fundi tunaona hatutaki aharakishe iharibike. So kufikia tarehe 15 mwezi ujao huu, hiyo shughuli ambayo tulipatia fundi na yenye msichana wetu alihitaji tumfanyie itakuwa tayari. So.
Kama weka, kama weka.
Omwana ila alimorukelela balebe basasi becha efula nemonya nyoruka lusaye. Wapigie makofi wazazi wa msichana. Wapi makofi kwa wazazi wa msichana tafadhali? Mambo namna hiyo. Basi wazazi wa msichana wanapomalizia, unakuwa mkiona Hamlati, kuna timu kutoka Hamlati wako, kuna timu ya msichana ndio wanamsalamia. Ni rafiki wa mama sana. Hii timu ya Hamlati pamoja na timu ya msichana ni watu wa upendo, wanapendana sana. Aya. Wanapoenda kumalizia hivyo, wazazi wa msichana wanapoenda kumalizia hivyo, tuko na timu, tuko na group, kuna group ziko hapa kama Sulwe, kuna group inaitwa Glory Sisters, tunawatambua Glory Sisters. Nitawapa nafasi pia watusalamie, alafu groups nyingi sana ziko na sisi hapa. Wanapomalizia Glory Sisters, Glory Sisters wako wapi? Wapi makofi kwa Glory Sisters wanapokuja? Glory Sisters, hawa ni Glory Sisters wako hapo. Glory Sisters wanafuata, alafu kuna timu ya Sulwe, grupu ya Sulwe iko na sisi pia, watakuwa wanatupanga. Hawa ni Glory Sisters, mnawaona Glory Sisters, tuwapigie makofi Glory Sisters tafadhali, tupigie Glory Sisters makofi.
Women Group. Elite Women Group ndio hao wanaishi hapa Buko, area ya Buko na Maeni hapa. Wapi makofi kwao jamani? Wale yetu haleluya. Kama kuna grupu ya shule wajipange, shule wakiwa wajipange. Grupu ya shule wajipange kama wako. Shule group, shule women group. Wajipange hapo nyuma. Ay. Ay. Muno muko, muno muko kutatu. Mama Beka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kama tuko na shule group. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tuko na wazazi, tuko na wazazi. Wazazi wa kijana ni nafasi yao, wajipange hapo polepole, wasalamie kijana yao. Wazazi wa kijana wakuja na keki huku. Wazazi wa kijana yetu wakomoa waluwae, wakomoa wakuje polepole, mvua inakuja, tafadhali tuokoe wakati. Hawa ni wazazi wa kijana yetu, hawa ni wazazi wale wenye haki tafadhali, Kenya sambale. Serving team tafadhali, unaweza kusaidia hiyo chakula ingie Joseph. Ya. Wapi makofi vigelegele kwa Yesu? Wewe ni Mungu. Wapigie makofi jamani, makofi kwao.